Kwa nimeshawacheki ili pepo likajua ya kwamba hawa hawana nguvu, hawana mamlaka ndani yao, hawana kabisa. Na lilipogundua kwamba hawana mamlaka, ndipo likajitutumua, likainuka, likaanza kuwashambulia, likaanza kuwapiga, likawalarua, likawachania nguo zao, maana limeona hakuna mamlaka ndani yao. Haleluya! Likawafanya vitu vya ajabu. Nao walipoona kwamba tunashambuliwa na pepo, wakashindwa kuvumilia, ndipo wakaondoka mbio, wanalikimbia pepo. Wameenda bila kujua ya kwamba kutoa pepo kunahitajika mamlaka. Hapo ndipo walipojua kwamba kumbe Yesu ana mamlaka anayoitumia, kumbe Paulo ana mamlaka anayoitumia, sio bure. Tunacheki neno mamlaka, neno mamlaka, na tumechukua mfano kwa wana wa Skewa, hawakuwa na mamlaka. Mamlaka maana yake ni nini? Mamlaka ni nguvu ya kufanya au kuagiza kitu na kikafanyika. Kiongozi wa kiroho lazima awe na nguvu ya kufanya kitu na kikaonekana, kuagiza jambo lifanyike na likafanyika. Huyu ni kiongozi wa kiroho, wa kiroho. Anawaagiza watu wafanye jambo kwa niaba yake yeye. Anawatuma watu wafanye jambo kwa niaba yake yeye. Na siku moja Yesu akawatuma thenashara 70, akakusanya thenashara 70, akatuma wawili wawili. Yaani kila ambacho alipaswa akafanya yeye, akatafuta watu akawatuma, nendeni kwa niaba yangu. Na wale thenashara aliotuma wawili wawili wakaenda, kwa sababu wamesikia agizo la bosi wao, wamesikia agizo la mkuu wao wa kazi, nao wakaenda. Walipofika kule walikoagizwa, wakatenda kazi nzuri, lakini ile kazi nzuri iliyofanyika walifanya kwa uwezo na nguvu ya yule aliyewatuma. Kwa jitahidi kutumia nguvu uliopewa wakati unakabidhiwa hiyo nafasi ulionayo. Ulikuwa unakabidhiwa nguvu ya kutenda kazi, sio kubaki kiongozi jina. Hapana. Itambue nguvu iliyomo ndani yako, itambue mamlaka. Tumesema neno mamlaka ni nguvu, ni nguvu ya kufanya ama kuagiza kitu na kikafanyika. Na kwa bahati mbaya kuna viongozi wengi wamechaguliwa, hawaelewi kama wamekabidhiwa mamlaka, wamekabidhiwa nguvu. Kwa wapo wapo tu, hawatendi sawasawa na ile nguvu ilivyoachiliwa ndani yao. Wanangoja mpaka wasukume kwamba wewe nimekupa nguvu, nenda kaitumie. Unapoapishwa ama unapoambia kwamba wewe ni fulani katika nafasi fulani, maana yake umekabidhiwa nguvu. Sikiliza, kama kiongozi unapoona watu wako unaongoza wanajivuta katika kutenda mambo, inabidi utumie nguvu ya ziada, maana mamlaka unayo kama kiongozi. Mtu asiyekubali kutembea pamoja na wewe, anayekataa maelekezo yako, amue kunyoa ama kusuka, maana wewe ndio kiongozi, hakuna namna. Muulize uko upande gani? Mimi ni kiongozi wako, nimepewa mamlaka ya kukuongoza, nimepewa nguvu ya kukuongoza, nachokuelekeza ufanye. Sasa wewe uko upande gani? Wewe ni mpinzani wangu, niambie nielewe. Mungu atusaidie sana. Lakini point nyingine mahali pale, neno mamlaka ni haki ya kutoa amri kwa mujibu wa utaratibu ulio halali. Ukishapewa mamlaka, maana yake umepewa haki ya kutumia amri. Itumie hiyo mamlaka pasipo kuona mashaka. Kiongozi aliye juu yako anapokuambia wewe ni fulani, wewe ni kiongozi fulani, Mungu anaweka tiki kwamba ni kweli ni kiongozi fulani. Kwa hiyo ikiwa mchungaji amekuthibitisha, Mchungaji hakutii nguvu katika hiyo kazi, maana hiyo kazi na mwenyewe ya ameelekezwa au ameagizwa kukuchagua wewe. Mwenye uwezo wa kupushi kufanya kwa namna inavyostahili ni Mungu, maana anaijua nafasi yako. Na ndio maana maandiko yanasema, ukisoma Ezekiel, maandiko yanasema hivi: baba hatabeba uovu wa mwanae, wala mwana hatabeba uovu wa babaye au wa mzazi wake. Maana kila mmoja atasimama kwa nafasi yake. Wewe utasimama kwa nafasi yako. Wewe kama ni shemasi, hautasema kwamba mchungaji atasimama kwa niaba yangu. Kama ni mwenyekiti, hautasema kwamba mchungaji siku hiyo atasimama kwa niaba yangu. Kama wewe si ni nani, hautasema siku hiyo kwamba mchungaji yupo ndo aliyenichagua, atasimama kwa niaba. No! Utasimama kwa nafasi yako na kutoa hesabu sawasawa na utumishi wako, kwamba ulipochaguliwa ulitumikaje katika eneo hilo, ulitumiaje uhalali wa kuongoza hilo eneo. Mimi nilikupa uhalali, wewe ulikuwa unatumiaje uhalali huo? Na kwa bahati mbaya zaidi, wengi miongoni mwetu wataulizwa utendaji wao kazi katika maeneo yao, maana hawaoni kama wana uhalali wa kutumia amri katika maeneo ambayo wamewekwa. Hawaoni kama wana haki ya kutumia hiyo amri, wana haki ya kutumia mamlaka katika maeneo ambayo wamewekwa. Sasa wengi wataulizwa kwamba hebu nieleze wewe. Kwa najaribu kuelekeza uone kwamba una haki kisheria ya kutumia amri katika eneo ambalo umewekwa. Kwa sababu hiyo, kila mmoja wajibike ipasavyo. Mahali ambapo unahitajika kutumia amri, tumia amri. Unaotumika nao wanafanyaje kazi? Unaangalia tu, kazi inaharibika. Unaangalia tu. Na mamlaka unayo, unaangalia tu. Unangoja mpaka mchungaji aone. Kama haoni, maanake mtakwenda hivyo hivyo. Kazi itakuwa ni mbaya kuliko unavyofikiria. Katika idara yako unaona kitu gani? Unaona nini? Mambo yanavurugika, wewe unaangalia tu. Haki ya kutumia amri. Unapona vitu haviendi sawa, simama kama mtumishi wa Mungu uliyewekwa na Mungu katika eneo hilo utumike. Si kama uliyewekwa na mchungaji, uliyewekwa na Mungu katika eneo hilo utumike. Maana ya tatu ni uwezo wa kushawishi watu kufanya kitu ama jambo. Kama ndivyo, kiongozi ni muhimu ujifunze zaidi kuwa na ushawishi katika kundi lako. Ujifunze zaidi kuwa na lugha ya ushawishi ndani ya kundi lako ili wafanye kitu. Kwa wakati mwingine kiongozi anakuja na sura ya ushawishi. Unashawishi watu wako kwamba jamani, hili jambo linafaa, ni zuri sana, kama tukilifanya hili litakuwa na matokeo mazuri kule mbele. Kwa tufanyeni, niaminini mimi ninachowaambia. Na unapoambia hivyo uwe na uhakika na huo ushawishi kwamba watakapotekeleza yatakuwepo matunda watayaona. Na kama unaongoza wana macho ya kuona mbele, wataona kwamba kwa kweli kitu ambacho tunazungumza kinaweza kuwa na matokeo mazuri pale mbele. Na kwa bahati mbaya zaidi, kuna watu kwenye makundi yetu, hata kama wanaeleza jambo zuri kiasi gani ambalo lina matokeo mazuri, wanaweza kukupinga. Hilo hamna, hilo hamna, hilo hamna, hilo. Wewe umeona kwamba hili jambo tukilifanya hili litakuwa na matokeo mazuri, lakini mwingine anasema hilo hamna, hilo hamna. Na saa zingine inaweza kuwa ni wivu tu kwamba huyu tumharibie, kwa nini afanikiwe yeye, kwa nini afanikiwe, kwa nini wazo lake lifanikiwe? Ukiona mtu wa jinsi hiyo, leta jambo zuri kiasi gani, hata likubali mtu wa namna hiyo, hata likubali, hataona kama ni zuri.
Lakini watu wa Mungu wanaoongozwa na huyu kiongozi, wakipelekewa jambo wanaanza kulipima kuona uzuri wake ukoje ndani, nao watakuunga mkono, watakusapoti kwa ushawishi wa kwamba hili jambo linafaa, tulifanyeni. Watakusaidia pia hata kuelewesha kwa watu wengine kwamba hili jambo jamani, mimi naona ni zuri, hebu tuliungeni mkono. Lakini viongozi tuwe na lugha ya ushawishi mzuri wa maendeleo. Na maana nyingine ya mamlaka, uwezo wa kufanya jambo kupitia nafasi yako, kupitia nafasi yako. Kuna wakati mwingine kama kiongozi unafanya jambo kwa nguvu zako mwenyewe, kwa nguvu zako mwenyewe, kama kiongozi, kwa nguvu zako mwenyewe. Na ndio maana kuna wakati jambo ambalo pengine lingehusisha watu wengi, unakuta kiongozi, labda viongozi wawili watatu wamekubaliana kwamba tufanyeni hili, halafu baada ya hapo tuambie na wengine, wakiwa wanaona kilichofanyika. Ni kuwa tayari, kuonyesha utayari wa kufanya kitu kwa nguvu zako mwenyewe. Kiongozi ambaye hana maono ya kufanya vitu kivyake, bado ana shida. Kiongozi huyo bado ana shida. Onyesha kwanza mfano wewe.